Kuandikishia watu msibani, wanaingia mtaani kuandikisha ili tu wafikishe malengo kwa njia haramu ambazo zitafanya madaftari ya kupiga kura yasiwe madaftari halali. Tunawataka waache shughuli hizo haramu, wajielekeze kwenye kukaa vituoni, waandikishaji wakae vituoni, wajielekeze kwenye kuwa wawazi kwenye zoezi la uandikishaji. Wakati uandikishaji ukiendelea vituoni, halmashauri kwa sababu zimetengewa bajeti kwa ajili hiyo zitimize wajibu wa kutumia pesa za walipa kodi wa Tanzania kuhamasisha umma kujiandikisha. Sisi na upande wetu sisi tulishahamasisha umma kujiandikisha na tunaendelea kuhamasisha, pamoja na kuwa tunajua kwamba watu wana hofu na wengine wamekata tamaa. Tunawaomba sana wananchi, tunawasihi sana wananchi, pamoja na historia ya nyuma ya wizi wa uchaguzi wa 2019, 2020,